Umeshuhudia mchezo wa kirafiki Simba na Al Hilal 1-1 kwa Mkapa. Una lipi cha kuzungumzia kwa mchezo wa leo?
So far mchezo ulikuwa mzuri, mchezo mzuri. Mwalimu amepima wachezaji wake ambao yupi na yupi ataenda naye kimataifa, yupi na yupi hatakuwa hana uwezo wa kuperform mechi za kimataifa. Ndio maana kikosi cha kwanza alianzisha kabisa wale wachezaji ambao hawapati mechi mara kwa mara, na umeona wamecheza kwa kiwango chao ambacho kilichoonekana. Al Hilal wakapata goli moja, unaelewa. Baadaye akafanya sabu kuwaingiza wachezaji ambao wazoefu na mechi za kimataifa na ligi kuu na wana muunganiko mzuri, na kitu ambacho kilichotokea tumepata goli ambalo tumepata goli, tumetoka 1-1. Kwa hiyo ni kipimo kizuri sana kwa mwalimu wa kuangalia kikosi chake anavyoenda kwenye mechi za kimataifa.
Kitu gani umekiona leo ulivyoiangalia Simba? Kila ukiangalia kimataifa, mashindano ya kimataifa ndo mnaelekea sasa hivi. Kitu gani umekiona kiongezwe ili mradi Simba ikahakikishe kwa michuano ya kimataifa anafanya vizuri sasa kwenye mechi ya ugenini ambayo wanaondoka?
Kitu nilichokiona mimi kama Nyami Simba kikubwa zaidi, naona wachezaji injury bado wanapata sana siku ya mchezo, yani ndani ya mchezo wanapata fatigue, wanapata injury ndani ya mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi uongozi wakae waangalie kama huyu kocha wa viungo tuliokuwa naye anatufaa au hatufai au nini, unaelewa? Sababu sio kitu ambacho chepesi. Unajua mimi ninavyoenda uwanjani kuangalia mpira siangalii tu ball unayotembea uwanjani, huwa naangalia vitu vingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona tuna wachezaji ambao wana recover, wanaingia mchezoni, bado tena tunapata tena injury zingine. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho inabidi wakiangalia kwa jicho la pili, kama mwalimu anafaa, kama hafai wamtafute mtu anayefaa. Kwenye sehemu kubwa ya mpira, ukiwa na timu ya mpira, sehemu kubwa sana ya kuangalia ni sehemu yenye uhai kwa wachezaji. Ina maana sehemu ambayo inayojenga fitness ya mchezaji, ushapu wa mchezaji, uwezo wa mchezaji ni kwa mwalimu wa fitness au kocha wa viungo. Unaelewa? Ina maana hiyo sehemu ukiimarisha ikiwa vizuri, unazidi kuwa na timu nzuri zaidi na timu ambayo kila mchezaji ataperform kwa uwezo wake na kila timu itacheza, kila timu itaiogopa kwa kuwa tishio zaidi. Unaelewa? Lakini kama utakuwa na wachezaji ambao hawana confidence kwa maana kwamba hawana utimamu, hawana fitness, wachezaji wanapata injury kwenye mazoezi, kwenye mechi kama hivi, kwa kweli inakuwa sio nzuri sana kwetu, haitujengei uhai mzuri sana wa kujiamini, kwa sababu mechi za mbele tunazoenda nazo za kimataifa ni mechi nzuri sana na tunahitaji tufanye vizuri sana kimataifa ili tufike mbali.
Kuumia kwa Baleke kunaweza ikaleta shida kwa safari ya Simba kimataifa.
Inategemea baadaye tutapata, nafikiri watatugea maelezo kwamba Baleke ameumia kiasi gani, unaelewa, ili tupime kwamba kwa sababu kuumia kwake kama hatokuwepo kwenye hizi mechi za kimataifa tayari tuna udhaifu, kwa sababu Baleke ameingia kwenye kikosi, unaona kabisa toka aingie kwenye kikosi ana uhai mzuri, anacheza vizuri, anafunga kila mechi, asipofunga unaona kabisa juhudi zake uwanjani, na hata anapotoka Baleke unaona kabisa kwamba Baleke ametoka, timu unaona kabisa iko dhaifu kabisa, kuna kitu ambacho unaona kinakosekana. Kwa hiyo kuumia kwake ni miongoni mwa wachezaji ambao tunawategemea ambao walioingia dirisha dogo, lakini yote kwa yote tunategemea watatoa ufafanuzi katika wachezaji watatu ambao waliotoka leo kwa injury, yupi ambaye yuko vizuri na yupi ambaye atachukua muda mpaka injury yake kukaa sawa.
Sawadogo moja kwa mchezaji ambaye pia amemchukua kwenye dirisha dogo mpaka sasa hivi, wana Simba mna lipi la kuongea kuhusiana na kiwango chake? Anapata mechi, anapata, anaanza mpaka sasa kwa Sawadogo vipi?
Kwa mechi alizocheza kwangu mimi Sawadogo namuona ni beki ni namba 6 nzuri. Ni mtu ambaye anacheza jihadi sana, anafika kwenye maungo, unaelewa. Hapendi kunyang'anywa mpira, akinyang'anywa mpira anafuatilia, unaelewa, anaenda kuchukua mpira. Kwa hiyo unaona tumepata mtu mzuri. Kwa yote kwa yote kwa leo kwa kutoka kwake tuangalie na yeye, je, ni majeruhi au ni kuchoka, ni nini, unaelewa, lakini tumepata mtu mzuri sana. Ina maana Sawadogo akicheza na Kanuti, ngoma ball inatembea, akicheza na Kanuti soka linaendelea. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, amekuja kuweka chemistry ya Simba kuwa superb zaidi.
Ni kweli ni kwamba kikosi cha pili cha Simba hakina uhai pale ambapo kinakuwa kinaanzishwa kwenye mechi.
Inategemea kikosi cha pili unachezesha kwenye mechi gani. Mechi ya leo ni mechi super. Unaelewa, ni mechi ngumu zaidi. Unacheza na watu ambao wanatarajia kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa, wanatarajia klabu bingwa Afrika. Unaelewa, Ibenge ni mwalimu ambaye waliokuwa naye msimu uliopita kachukua ubingwa wa shirikisho Afrika. Unaelewa, kwa hiyo wana timu, wana wachezaji wote maspabu, wana wachezaji wazuri sana. Unaelewa, kwa yote kwa yote kwamba unapochezesha kikosi cha pili unategemea unacheza na timu ya design ipi. Ili upate ushindi mzuri, kwa sababu huwezi kuchezesha kipindi cha wachezaji ambao unajua kabisa kikosi cha pili ambao ucheze na Al Hilal ambao wametia full mziki. Kiukweli lazima upasuke.
Bila Chama mambo magumu.
Au
Bila Chama mambo kidogo, unajua Chama ni mzee wa kulainisha. Mimi namuitaga the brain man. Katika ligi yetu ya Tanzania hakuna the brain man zaidi ya Clatous Chota Chama. Mwamba wa Lusaka atabaki kwa yeye peke yake. Ni mchezaji ambaye anajua mpira, ni mchezaji ambaye akiwepo uwanjani kivyo vyote huwezi kununa muda wote, lazima utacheka, lazima utatabasamu. Kwa hiyo anachokifanya kwako ni super, akicontrol mpira, akitoa pasi, akifunga. Kwa hiyo uwepo wake Chama ni uwepo ambao unakufanya mwana Simba yoyote lazima afurahi kumuona Chama uwanjani.
na leo mmefurahi.
Leo tumefurahi, assist katoa yeye, dogo kaichukua kapiga shuti, imewagonga wamejifunga wenyewe. Kwa hiyo ni Chama ambaye usipomuona kwenye kufunga unamuona kwenye assist, usipomuona kwenye assist na kufunga unamuona akimgaragaza mtu uwanjani. Kwa hiyo ni Chama ambaye yani wewe lazima Chama lazima ucheke ufurahi kwa ajili ya Chama.
Habibu Kyombo, ukiambiwa uanze labda kama ndio kocha kati ya Habibu Kyombo na kocha yupo na Boko, yupo utamwanzisha kikosi cha
Habibu Kyombo ni mchezaji mdogo, ni mchezaji yuko fiti, lakini kuna vitu kwenye timu kama ya Simba vinavyohitajika, naona bado inabidi ajifunze zaidi na ajue, apate maelezo zaidi ya walimu, na hata sisi mashabiki tunaozungumza pia atusikilize na ajue kwamba bado uwezo wake wa kuchezea timu ya Simba kwa uwezo huu anaoonyesha sasa hivi bado uko chini sana. Simba tunahitaji mtu yuko sharp sana, unaelewa? Ukipata kitu fanya jambo. Mistake inatokea kwenye uwanja, lakini sio kila wakati mistake itokee kwako, unaelewa? Ukiwa mfungaji jitahidi kucontrol kitu ambacho kinachoitwa usharp kwenye kufunga. Yaani ukiweza kucontrol hiki kitu unakuwa ni mfungaji pase, unakuwa uko vizuri zaidi. Lakini unakuwa ni mfungaji, unaelewa, hauna usharp wa kufunga. Kwa hiyo unakuwa bado kwenye hizi timu zetu kubwa ambazo tunatarajia makubwa kwenye klabu bingwa, bado Habibu Kyombo anahitaji kujifunza zaidi, ila tumvumilie.
wanakuambia kwamba ni mchezaji wa mechi za kirafiki tu, anafunga kwa mechi za kirafiki.
Aliyosema, unajua mtu anavyoongea jambo kila mtu anatumia vigezo vyake. Mimi simwafiki, ni mchezaji wa mechi za hata ligi kuu kafunga, lakini tumpe muda, tumpe muda wana Simba, tumpe muda viongozi pia wampe muda, ila na yeye akubali kujifunza, achukue maelekezo anayoelekezwa ili aje afanye vizuri zaidi kwenye mechi.
Okay, sasa hivi kunakuwa kuna upinzani kidogo wa nani ni kiungo bora kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara. Wananchi wanakuambia Stephane Aziz Ki ni magician kwa sasa hivi. Lazima unapomtaja jina lake uanze na magician Stephane Aziz Ki. Lakini wana Simba wao wanakwambia wanaamini Clatous Chota Chama ndio kila kitu katika viungo hapa Tanzania. Wewe ukiangalia
Mimi nataka nikurudishie wewe mtangazaji hilo swali. Kwa wewe unavyoona ligi ya NBC, sawa? Mwamba wa Lusaka the Brain Man, Clatous Chota Chama na huyo mbeba funguo wao, unaona? Mbeba funguo sijui mbeba funguo za kule kwenye magodauni ya Avic. Unavyomwangalia wewe na Clatous Chota Chama the Brain Man, yupi mtu wa mpira? Unaelewa? Kwa sababu huyu usisahau kwamba Clatous Chota Chama ni MVP wa ligi yetu na si zaidi ya misimu miwili. Unaelewa? Unamfananisha na mtu ndo kwanza amekuja, bado unaelewa, anahitaji apewe muda. Usimfananishe, yani unamfananisha sasa hivi Cristiano Ronaldo na Messi. Messi kabeba World Cup bwana. Cristiano Ronaldo mpaka anaenda kufa hataisikia World Cup. Kwa hiyo ni watu wawili ardhi na mbingu. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Clatous Chota Chama, unaelewa, na huyo mbeba funguo wao za magodauni ya Avic. Kwa hiyo huwezi kumfananisha kabisa. Ni watu wawili tofauti. Unaelewa?
Bwana, shukrani bro.
Asante sana.